Wito maandamano ya amani nchi nzima kupinga uchaguzi mkuu wa mwaka huu, lakini na kuitaka tume huru ya uchaguzi. Ndugu zangu, mimi kama mwenyekiti wa vijana wa mahala hapa nimekutana na vijana wenzangu wenye itikadi mbalimbali za kisiasa na wasio na itikadi za kisiasa. Tumejadili na wamenituma nifikishe salamu nchi nzima, niwaeleze vijana wote nchi nzima, niwaeleze vijana wilaya yangu ya Iringa mjini kwamba vijana wote wa jimbo la Iringa mjini hatutaandamana. Na ziko sababu ambazo tumejadili kwa nini hatutaandamana. Ndugu waandishi wa habari, niruhusu niwapitishe katika sababu hizo ambazo tumejadiliana kama vijana, na wamenituma mimi kwa niaba ya vijana wote wa wilaya ya Iringa mjini kuwaeleza kwamba hatutaandamana kwa sababu zifuatazo. Moja, kwa nini ajenda ya tume huru ya uchaguzi huwa inakuja mara tu baada ya Chadema kushindwa katika uchaguzi? Vijana wameuliza. Ikumbukwe mwaka 2015 ilikuwa ni kipindi kigumu sana kwa Chama cha Mapinduzi, kipindi ambacho Chama cha Mapinduzi kilipoteza viti vingi zaidi na kupelekea Chama cha Demokrasia na Maendeleo maarufu kama Chadema kupata viti zaidi ya 70 bungeni. Ni tume hiyo hiyo iliyotangaza ushindi wa Chadema kwa viti vingi zaidi ya 70 bungeni, haikulalamikiwa na Chama cha Mapinduzi. Lakini hao Chadema hawakuilalamikia tume hiyo ya uchaguzi kwamba sio huru, wakati ule wametangazwa kwenye viti vingi zaidi ya 70, mtakumbuka. Lakini hii leo tunajiuliza, vijana wenzangu wanajiuliza, tume hiyo hiyo iliyotangaza ushindi wa CCM katika viti vingi leo imekuwa sio huru baada ya CCM kushinda? Swali hili la msingi vijana wenzangu wameuliza lielekezwe moja kwa moja kwa hao wanaoratibu maandamano na kudai kwamba tume hii sio huru ya uchaguzi. Sababu ya pili, ndugu waandishi wa habari, uchaguzi wa mwaka huu kumekuwa na mapingamizi mengi sana, nyinyi ni mashahidi, mtakumbuka. Lakini pia kumekuwa na rufani nyingi sana, rufani ya mpingamizi ambazo zilipelekea wagombea wengi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kuondolewa kugombea katika maeneo yao. Lakini baada ya rufani zao, Tume ya Taifa ya Uchaguzi iliwarejesha wagombea wengi sana wa Chadema kuendelea kugombea katika nafasi zao. Vijana wenzangu wakanikumbusha, je, wakati huu, wakati tume imewarejesha viongozi wengi wa Chadema, sitawataja kwa majina, walipongeza sana tume, waliisifu sana baada ya kurejeshwa katika vinyang'anyiro vya kugombea. Je, tume hii walioipongeza kipindi kile wanarejeshwa ni tofauti na ile tangaza matokeo? Uhuru ule na huu ni tofauti, imebadilika ndani ya siku mbili. Swali hili wamenituma vijana wenzangu niendelee kuelekeza kwa hao wanaoratibu maandamano wakidai tume huru, lakini wakitaka uchaguzi urudiwe upya. Jambo la tatu, tunawauliza vijana wenzangu wa wilaya Iringa mjini, wanauliza hivi, kazi ya tume ni kuratibu na kusimamia uchaguzi au kutafuta ushindi wa chama cha siasa? Maana ndugu zetu wa Chadema nazipima hoja zao ni kama wanalalamikia Tume ya Taifa kutangaza washindi, kutafuta ushindi wa Chadema, sio kuratibu na kusimamia uchaguzi. Ukipima hoja zao zote hazijajielekeza katika madhaifu ya tume kusimamia na kuratibu uchaguzi, ila zinalalamika kwa nini watangazwe CCM. Niwakumbushe Chadema, kazi ya kutafuta ushindi ni kazi ya chama cha siasa. Sisi kwa mfano mathalan Chama cha Mapinduzi tulitafuta ushindi, hatukuiachia tume kututafutia ushindi. Tume kazi yake ni kuratibu na kusimamia mchakato wa uchaguzi, baadaye kutangaza mshindi aliyepatikana. Sasa zoezi zima la kutafuta ushindi ni chama cha siasa kinajitegemea. Chadema wasifikiri Tume ya Taifa kazi yake ni kuwatafutia ushindi wao. Haina kazi hiyo, walikuwa na jukumu la msingi kutafuta ushindi wao. Tena kama hapa kwetu Msigwa, sitapenda au namshauri kabisa asijitokeze kwenye mambo haya, kwa sababu yeye amepigwa kisayansi kabisa hapa. Muda wote ambao amekuwa bize na ajenda zake binafsi, sisi tumekuwa hapa kwa miaka 5 tunaratibu mipango na mikakati ya ushindi, na ndio maana tumepata ushindi tulioupata, kwa sababu tuliwaona wapiga kura, hatukuwa na mipango ya nje ya wapiga kura. Lakini nyinyi mmeshuhudia hawa hawakuwa na mpango katika kampeni za mwaka huu, walikuwa na mzaa mzaa. Nyinyi mtakumbuka wagombea wa chama fulani waligawana njia, kila mtu akaanza kumuunga mkono mtu mwingine. Hivi Watanzania hawana akili? Watawapa kura hao? Haiwezekani, haiwezekani. Haja wa chama fulani, yeye alihubiri ugonjwa wake tu kwenye kila mkutano wa hadhara.
Hakuna mahala ambako alisema atafanya nini kwa Tanzania, atafanya nini kwa vijana, atafanya nini kwa kina mama, atafanya nini kwa taifa hili. Sasa Watanzania sio wapumbavu, hawawezi kumchagua. Walikaa kimya kwa sababu hawakuwa na nafasi ya kusema. Wamesema kwenye karatasi za kupiga kura. Hawana imani na watu ambao hawana na ajenda za maendeleo kwa taifa letu. Wamechagua Chama cha Mapinduzi. Tume imefanya kazi yake kutangaza mshindi. Kutafuta ushindi ilikuwa kazi na jukumu la chama cha siasa. CCM tulidhamiria, na katibu wetu wa itikadi na uenezi alishatangaza kwamba mwaka huu tutashinda kwa sababu tumedhamiria. Sasa ile haikuwa misemo au mipasho, alikuwa anazungumza uhalisia, na ushindi tumeupata kwa sababu tulijipanga. Tatizo hili limeonekana kuendelea kuwepo kama changamoto kubwa kwa vijana. Katika kipindi chote hiki cha miaka 5 hatukuona wabunge wa Chadema ama wa chama chochote cha upinzani wakiitisha maandamano kuweka ajenda hii kuwa ajenda ya dharura, vijana wapambaniwe wapate ajira. Hatujawahi kuona. Sasa leo wamekosa ajira wao inayowapa kipato wao, wanalazimisha vijana wote waandamane kwa sababu wao wamekosa ajira. Vijana wamegoma, wamesema kila mmoja apambane na hali yake. Sisi tulikosa ajira kwa miaka 5, hatukuwahi kusikia mbunge yoyote wa upinzani akisema tuandamane kwa sababu vijana wamekosa ajira, kwa sababu vijana wamekosa vipato. Leo hii wao wamekosa pesa yao ya kula, wanataka vijana tuandamane kwa niaba yao. Hapana, waliokosa ubunge peke yao wakaandamane kupambania ajira yao, sio vijana, kwa sababu sisi sio mtaji wa kisiasa wa vyama fulani. Ndugu zangu, mimi ni wasii vijana wote kwamba serikali imepatikana, rais amepatikana, tusubiri utekelezaji wa ilani iliyonadiwa. Tuanze sasa kukumbusha ahadi tulizoahidiwa wakati wa kampeni. Huu sio wakati wa kuanza kupinga, wakati wa kuanza kubeza eti kwa sababu fulani ya kupata ubunge. Hapana, tuwaamini waliochaguliwa na niwatakie kila laheri serikali inayokwenda kuundwa chini ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli, rais mteule ambaye ataapishwa siku ya tarehe 5. Mwisho kabisa niseme zaidi na zaidi, tunaendelea kuwashukuru watu wa Iringa, tunaendelea kuwashukuru sana, tunawaahidi utumishi mkubwa, Chama cha Mapinduzi kitawatumikia kweli kweli. Asanteni sana. Watu zinatoka wapi? Ni kupitia ilani. Ilani ya chama chochote kile lazima ilenge, iconcentrate kwenye changamoto za watu, ndio itengeneze ilani ya miaka 5 utafanya nini. Kwa changamoto za watu tayari zipo na zinafahamika. Uzuri wa bunge utakuwa upi? Upande huu unazungumzia kwenye uzuri wake, itakuwa kwamba kuna urahisi wa kutekeleza ile miradi yote, changamoto zote zilizoainishwa kwenye ilani, kwa sababu wote wanashabiana na ilani hii, tofauti na mwanzo. Upande wa Chama cha Mapinduzi wanapozungumza kufanya jambo hili ambalo nalo kimsingi ni changamoto ya wananchi, changamoto ya umma, upande mwingine kwa maslahi yao wanaweza kugoma, wanaweza kukataa tu kwa maslahi wanaoyajua wao, kwa sababu ile itanufaisha Chama cha Mapinduzi. Lakini sasa tuna rais wa Chama cha Mapinduzi, bunge la Chama cha Mapinduzi, serikali obvious ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo sisi tunataraji, mimi natarajia kuna efficiency katika utekelezaji wa ilani. Manake katika kipindi chochote kile, safari hii tunamaliza awamu hii ya mwisho Mheshimiwa Rais Magufuli, kutakuwa na utekelezaji wa ilani kwa 100% kwa mara ya kwanza, kwa sababu nyenzo zote tunazo, wabunge wote ni wa Chama cha Mapinduzi. Na mara pengine tusitazame kama wakiwepo wabunge wa upinzani kazi yao bungeni ni kusema tu changamoto. Mara nyingi pia wanapinga tu serikali, wanapinga mambo ya msingi na wananchi wamewatoa kwa sababu hiyo, niwakumbushe. Wanapinga tu mambo ya msingi ya kimaendeleo kwa sababu Chama cha Mapinduzi kinafanya, wanapinga tu. Sasa ule upande sisi tumeutoa kwa tunachukulia faida iliyobaki kwamba yote ya msingi yatafanyika chini ya serikali ya Chama cha Mapinduzi.